Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea na risala yetu Almuyassaru fi ahkami as-sawmi wa adabihi. Tulishachukua sehemu katika darasa hii, kwa maana darasa moja imetangulia huko nyuma. Leo insha Allah tunaanza darasa ya pili, ukurasa wa 9, kwenye kichwa cha habari kinachosema Fadailu Saumi, fadhila za funga. Katika kufunga kuna fadhila zake na ubora ambao sheria imekuja kuelezea ubora huo. Anasema mtunzi Abu Aisha hafidhahu Allahu ta'ala, fadailu saumi, fadhila za funga. Mayyaza Allahu shahra Ramadana, ameupambanua Allah mwezi wa Ramadhani bifadaila, kwa fadhila nyingi, la tujadu fi ghairihi min ash-shuhur, ambazo hazipatikani katika usiokuwa mwezi huo miongoni mwa miezi mingine iliyobaki. Allah mwezi wa Ramadhani ameupambanua kwa kuweka mambo mengi yenye fadhila, mambo ambayo kwenye miezi mingine hayapatikani. Kwa nini? Liyakuna mahallan lisabiqi, ili uwe mwezi huo ni mahala pa kushindana watu, wa naila a'la darajat, na kupata daraja zilizo juu zaidi. Watu washindane ndani mwezi huo, vile vile kupata daraja iliyo juu zaidi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Famin hadhihi alfadaili, basi miongoni mwa fadhila hizi mayali ni hizi zifuatazo. Anaanza kutaja fadhila za mwezi wa Ramadhani, kwa ameweka fadhila hizi kwa nukta. Nukta ya mwanzo, as-sawmu sababun limaghfirati dhunub, funga ni sababu ya kusamehewa madhambi. Yule anayefunga anakuwa amefanya sababu miongoni mwa sababu kubwa za mtu kusamehewa dhambi zake. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, man sama Ramadan, yeyote atakayefunga mwezi wa Ramadhan, imanan, hali ya kuwa na imani, wahtisaban, na hali ya kutarajia malipo mbele ya Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, patasamehewa kwake yeye yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii maarufu inakaririwa sana inapofika miezi au mwezi wa Ramadhani, na hadithi hii imefungwa ndani yake kusamehewa mtu madhambi yake yaliyotangulia, lakini kwa sharti awe mfungaji amefunga imanan, sharti la mwanzo, hali ya kuwa na imani ya ufaradhi wa funga, kwamba hii funga ni faradhi Ameifaradhisha Allah. Wahtisaban, sharti ya pili, na hali ya kutarajia malipo mbele ya Allah, kwamba huko mbele ya Allah anatarajia kulipwa thawabu na Allah. Akifunga kwa sharti hizi mbili, ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Je, yanayosamehewa katika madhambi ni makubwa au madogo? Ahlul ilmi wanasema makusudio ni as-saghair, ni yale madhambi madogo madogo ndiyo ambayo husamehewa kwa kufanya baadhi ya amali, lakini madhambi makubwa yanatoka kwa taubatan nasuha. Hadithi hiyo iko wazi. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume swala na salamu ziwe juu yake, as-salawatul khams, swala tano kuanzia alfajiri mpaka isha, swala tano. Waljum'atu ila aljumaa, na Ijumaa hadi Ijumaa nyingine. Wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani hadi Ramadhani nyingine. Mukaffiratun lima bainahun, mambo hayo ni yenye kufuta madhambi yaliyopo baina yake. Mukaffiratu ni yenye kufuta madhambi hayo, lima bainahun, yaliyopo baina yake. Hayo yaliyotajwa hapo nyuma, swala tano, Ijumaa hadi Ijumaa, Ramadhani hadi Ramadhani. Kwa maana yule atakayeswali swala moja mpaka kufika swala nyingine, kama kuna dhambi hapa katikati baina ya hizi swala mbili aliyoyafanya, madhambi madogo yanafutwa kwa kule kuswali kwake baina hizi swala mbili, swala alfajiri hapa, wakati wa dhuha hapa kuna mambo umeteleza hapa madogo madogo katika madhambi. Ukiswali na dhuhuri, haya katikati madhambi yote madogo yanafutwa. Hivyo hivyo baada ya kuswali ya dhuhuri, kama kuna madhambi umeingia hapa saa 9, saa 8, ukiswali alasiri, haya katikati yanafutwa baina ya dhuhuri na alasiri. Hivyo hivyo swala tano. Vile vile Ijumaa mpaka Ijumaa, unaposwali Jumaa moja mpaka kuswali Ijumaa nyingine, hufutiwa makosa ya wiki madogo madogo yote. Vile vile Ramadhani mpaka Ramadhani. Ukiafikishwa kuifunga Ramadhani hii baada ya kuwa uliifunga ile na ikaenda vizuri, unafutiwa makosa yaliyopo baina ya Ramadhani hizi mbili, makosa ya mwaka mzima. Ndo maana ya hadithi hii, mukaffiratun, mambo hayo ni yenye kufuta madhambi, lima bainahun, yaliyopo baina yake ibada hizo, lakini kwa sharti idhajtunibatil kabair, pindi yatakapoepukwa madhambi makubwa. Idhajtunibatil kabairu, pindi yatakapoepukwa madhambi makubwa. Sharti ufutiwe madhambi madogo kwa sababu ya kufanya matendo haya ya kiibada, lazima pasiwepo makubwa ndani yake. Yakiwepo alkabair, madhambi makubwa, hata yale madogo nayo hayatafutwa. Tumeelewa? Yakiwepo makubwa, hata yale madogo ambayo baina ya swala mbili yatarajiwa yafutwe, hayatafutwa kwa sababu kuna makubwa ndani yake. Sharti idha jtunibati alkabair, kufutwa hayo madogo madogo pindi yatakapoepukwa madhambi makubwa. Dhambi kubwa ni ipi? Dhambi kubwa, Al-Imamu Al-Munawi Shafi'i katika kitabu chake Al-Faidhul Qadir, kwenye kitabu chake Faidhul Qadir anasema al-kabairu jamu kabira. Al-kabair ni wingi wa neno kabira. Nini maana ya kabira? Wa hiya kullu ma kabura min al-maasi. Kabira ni kila iliyokuwa kubwa katika maasiya, wa adhuma min adh-dhunubi, na ikawa kubwa katika madhambi. Yale maasi yaliyokuwa makubwa na madhambi yake ni makubwa vile vile, hiyo ndo kabira, ndo dhambi kubwa. Kisha akasema al-Imamu, wakhtulifa fiha ala aqwalin, na imepatikana khilafu kuhusu hiyo dhambi kubwa Juu ya kauli nyingi za wanawachuoni, wal aqrabu, na kauli iliyo karibu zaidi katika hizo, anasema annaha, hakika yake hiyo kabira, kullu dhanbin rattaba ash-shari'u alayhi haddan wa sarraha bilwa'idi alayhi. Ukitaka kujua dhambi kubwa ndio hii. Al-Imamu Al-Munawi anasema ni kila dhambi ambayo sheria imeweka juu yake adhabu maalum duniani, wasarraha bilwa'idi alayhi, na hiyo sheria ikaweka wazi makemeo juu ya jambo hilo. Sheria imekemea vikali, pamoja na hivyo ikawekwa adhabu maalum hapa duniani. Kuna hadi atafanyiwa mtu atakayeingia dhambi fulani, dhambi hiyo ni kabira. Kwa maana ikiwa kinyume chake hakuna hadi juu ya dhambi hiyo na sheria haijakemea vikali, lakini ni jambo limekatazwa, hiyo ni katika saghair, katika madhambi madogo madogo. Al-Imamu Al-Munawi Nukta ya pili anasema thawabuhu bighairi hisabin, malipo yake hiyo funga ni pasi na hesabu. Thawabu zake funga bighairi hisabin, bila hesabu, haina kikomo cha hesabu kwamba utalipwa thawabu kadhaa. Funga haina kikomo hicho. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, kullu amali ibni adama, kila tendo la mwanadamu. Kullu amali ibni adama, kila tendo la mwanadamu, yudhaafu alhasanatu bi'ashri amthaliha, kila tendo la mwanadamu hulipwa maradufu. Yudhaafu, hulipwa maradufu, kwa maana huongezewa malipo, yani malipo yanakuwa si ya kawaida. Yudhaafu, hulipwa maradufu. Sasa akataja alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema moja ni kwa mara 10 mfano wake. Alhasanatu, jema moja, bi'ashri amthaliha, ni kwa mara 10 mfano wake. Ukifanya jema moja unalipwa kama umefanya mara 10 lile jema. Ila 700 dhifin, hadi kufikia nyongeza 700. Unalipwa kuanzia mara 10 mpaka kufikia 700. Inategemea ikhlasi yako na utaratibu wako na khushui yako kwenye ibada. Wako ambao unapata mfano mara 10, wengine mara 100, wengine mara 400, mpaka kufikia mara 700. Inategemea mwenye kufanya ibada hiyo yukoje katika utekelezaji wake. Qala Allah, amesema Allah azza wa jalla, illa sawma, isipokuwa funga tu, fa innahu li, hakika hiyo funga ni yangu mimi, wa ana ajizi bihi, na mimi ndiye nitakayeilipa hiyo funga. Illa sawma, isipokuwa funga inavuliwa katika idadi ya kulipwa. Funga inavuliwa kwamba hii sio, haingii kwenye ile biashiri amthaliha ila 700 dhifi. Funga haingii huko kwenye idadi maalumu ya thawabu, hii haingii. Fa innahu li, Allah anasema hakika hiyo funga ni yangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayeilipa. Kuonyesha kwamba funga malipo yake na thawabu zake hazina idadi tunayojua sisi, haingii kwenye hii hesabu ya mara 700, inavuka zaidi ya hapo. Mfano mdogo, mnafanya kazi kwenye kampuni, waajiriwa ni wengi, lakini kila mwajiriwa ana mshahara wake aliyopangiwa na shirika au kampuni hiyo, ajulikana, ikifika mwisho wa mwezi anaingiziwa. Sasa wewe ndio umewakilishwa kuwalipa wale waajiri wote, mwisho wa mwezi wachukua hela unawalipa. Kuna bosi mkuu juu ambaye ndio mwenye kampuni, wewe kazi yako kulipa waajiriwa. Yule bosi akakwambia fulani usimlipe, nitamlipa mimi. Maana yake nini? Maana yake aenda kupata ndogo Au huko makao makuu atapata kubwa zaidi kuliko ya hawa wanaolipwa kawaida. Fulani usimpe, mtoe, fulani atarudi kwangu, huyo nitamlipa mimi. Maana yake nini? Anatarajiwa kupata mshahara mdogo huko, au kwa zile akili zetu na huko ndo kupata fungu nono huko, sitaona ndapata fungu nono. Bosi mkuu mwenyewe kasema atamlipa, maana yake huyo ndo kupata kikubwa zaidi. Ndio kama mfano huu wa funga, imewekwa thawabu na malipo maalum kwa matendo yote, kisha Allah akaivua funga, isipokuwa funga hii nitalipa mimi, lakini yalobaki yote atapata nyongeza mara 700 mia ngapi. Funga sio mimi ndo nitailipa, kwa sababu hii ni yangu. Maana yake ina thawabu nyingi zaidi ya hii 700. Allah kiasi ya kwamba kajiegemezea yeye funga, fa innahu li, hiyo funga ni ya kwangu, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye mlipaji wake. Sawa eh? Kwa sababu wanasema ndani ya funga zimekusanyika aina zote za sabra, aina zote za subra zimekusanyika kwenye funga. As-sabru ala ta'ati llah, as-sabru an ma'siyati llah, as-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima, zote zimo ndani ya funga. Kusubiri juu ya kumtii Allah, ukifunga unamtii Allah. Kusubiri juu ya kutokana na kumwasi Allah, ukifunga unajiepusha na mambo ya kumwasi Allah, unajizuia bali ya halali, mengine unajizuia kwa sababu tu umefunga. Ukifunga pia ndani yake kuna kadari za Allah zenye kuumiza, kuna njaa, lakini wavumilia. Kwa kuna aina tatu za sabri zimekusanyika ndani ya funga, na Allah anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika Allah anawalipa wenye kusubiri ujira wao pasi na hesabu. Na wewe umesubiri juu ya funga, kwa utalipo, utapata malipo pasi na hesabu. Sawa eh? Nukta ya tatu, rahatu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almiski. Anasema ile harufu ya kinywa cha mfungaji, rahatu fami saimi, harufu ya kinywa cha mfungaji, atyabu, ni nzuri zaidi, ni nzuri mno, inda Allahi, mbele za Allah, min rihi almiski, kuliko harufu ya miski. Raihatu fami saimi, harufu ya kinywa cha mfungaji, atyabu, ni nzuri zaidi, ni bora mno, inda Allahi, mbele ya Allah, min rihi almiski, kushinda harufu ya miski. Harufu ya miski inafahamika ni nzuri, inavutia, lakini ile harufu inayotoka kwenye kinywa cha aliyefunga mbele ya Allah lakini ni nzuri kushinda harufu ya miski. Ama baina yetu tunaiona ni mbaya sana, lakini mbele ya Allah inapendeza ile harufu. Qala sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko mikononi mwake, namkusudia Allah. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko mikononi mwake. La khulufu fami saim, hakika harufu ya kinywa cha mfungaji. La khulufu fami saim, hakika harufu ya kinywa cha mfungaji, atyabu, ni nzuri mno, inda Allahi, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, min rihi almiski, kushinda harufu ya miski. Al-Imamu al-Hafidhu al-Iraqi katika Tarhu at-Tathrib anasema wa aktharu al-muhaddithina yaruunahu bifathi al-kha'i, na wengi katika wanachuoni wa hadithi wanaisimulia hadithi hiyo kwa kutia fatha ya kha, la khalufun, wanasema hivyo la kha, sisi tumeandikiwa la khulufun. Ndio anasema al-Imamu al-Iraqi, wengi katika wanachuoni wa hadithi Wanaisimulia au wanaipokea kwa kuweka fatha kwenye kha, la khalufun, lakini anasema wa huwa khata'un inda ahli al-arabiyya, na hilo ni kosa kwa Waarabu. Kwa Waarabu hilo ni kosa kusema la khalufu. Mtawasikia wengi maredioni Ramadhani, la khalufu fami saim. Al-Imamu al-Iraqi asema wa huwa khata'un inda ahli al-arabiyya, kwa Waarabu hilo ni kosa. Wakala an-Nawawi, na amesema al-Imamu an-Nawawi, al-Iraqi anamnukuu al-Imamu an-Nawawi kwa kusema fi sharhi Muslim, katika sharhi ya Muslim, inna ad-dhamma huwa sawabu, hakika kuweka dhamma kwenye hiyo kha, la khulufun, hiyo ndio ya sawasawa. Wa huwa alladhi dhakarahu al-Khattabi wa ghayruhu min ahli al-arabi, min ahli al-gharibi, na hilo ndilo ambalo amelitaja al-Imamu al-Khattabi katika wale wanachuoni wanaotaja maneno mageni kwenye hadithi. Wa huwa al-ma'ruf, na hilo ndilo lilikuwa maarufu fi kutubi lugha. Kwa kusema la khalufun ni kosa, useme la khulufu fami swai, harufu ya kinywa cha mfungaji ni yenye kupendeza zaidi mbele ya Allah kuliko harufu ya miski. Nini makusudio ya hii hadithi? Al-Imamu Al-Baghawi na wengine wana maneno hapa. Al-Imamu Al-Iraqi amesema vile vile katika kitabu hicho tulichokinukuu Tarhu Tathrib, kisha naye akanukuu kauli kutoka kwa Al-Imamu Al-Baghawi kwa kusema katika Sharh Sunna, Al-Imamu Al-Baghawi anasema athanau ma'nahu athanau ala as-saimi waridha bi fi'lihi, makusudio hadithi hii ni kusifiwa mfungaji na kupata ridhaa ya Allah kwa kile kitendo chake cha kufunga, ndiyo makusudio yake, anasifiwa mwenye kufunga. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Nukta namba 4 anasema lisaimi farhatani, ana mwenye kufunga furaha mbili. Lisaimi farhatani, ana mwenye kufunga furaha mbili. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, walisaimi farhatani, na ana mfungaji furaha mbili. Yafrahuhuma, anazozifurahia. Na ana mfungaji furaha mbili anazofurahia. Kisha Mtume akazitaja hizo furaha mbili. Idha aftara, furaha ya mwanzo pindi anapofungua mfungaji, fariha bifitrihi, hufurahi kwa kule kufungua kwake. Napofika muda wa jioni anafungua, nafsi ya mfungaji huwa ina furaha, hiyo furaha ya mwanzo. Wa idha laqiya rabbahu, na pindi anapokutana na Mola wake siku ya Kiyama, atakapokutana na Mola wake, fariha bisaumihi, atafurahi kwa kule kufunga kwake, kwa sababu anajua leo ndiyo siku ya kulipwa ile tabu niliyoipata kwenye funga, anafurahia hilo. Kwa hiyo mfungaji ana furaha mbili, anapofungua wakati wa jioni na siku atakayokutana na Mola wake pia atafurahi kwa kuwa anatarajia malipo siku hiyo kwa zile funga zake alizozifunga. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii iko wazi eh? Haitaki maelezo. As-sawmu junnatun, nukta inayofuata katika fadhila za funga. As-sawmu junnatun wa wiqayatun minan nari, funga ni ngao na ni kinga kutokana na moto. As-sawmu junnatun, funga ni ngao. Ngao ni kile kitu ambacho mtu huvizuia vingine vikimjia, hasa katika mapambano ya vita na vinginevyo. Ngao inafahamika. Wa wiqayatu, na vile vile ni kinga, minan nari, kutokana na moto. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sala na salamu ziwe juu yake, wasiyamu junnatun, na funga ni ngao. Wasiyamu junnatun, na funga ni ngao. Hadithi hii ni kubwa, imechukuliwa sehemu ya ushahidi tu kwamba funga, kule kufunga ni ngao na ni kinga inayomkinga mtu kutokana na moto.
Asili ya hadithi hii ni kutoka kwa Abu Huraira, Allah amridhie, hadithi ambayo ameisimulia al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Ndio hadithi ni refu. Qala Allahu azza wa jalla, Mtume anasema, amesema Allah hali ya kuwa ni mwenye kushinda na hali ya kuwa ni mtukufu. Kullu amali ibni adama lahu illa siyam. Mtume anasema kwamba Allah amesema kila tendo la mwanadamu ni la kwake yeye mwenyewe isipokuwa funga. Kwenye riwaya imekuja illa saum, fa innahu li, hakika hiyo funga ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakailipa. Allah anasema hivyo. Kisha Mtume akasema wasiyamu junnatun, ndo mahalu shahidi sasa palipowekwa kwenye kitabu chetu, na funga ni ngao. Wa idha kana yaumu saumi ahadikum, na pindi itakapokuwa ni siku ya kufunga mmoja wenu, fala yarfuth, basi asitamke maneno machafu, wala yaskhab, wala asihasimiane, asifanye mivutano na mabishano akiwa amefunga. Fa in sabahu ahadun, ikiwa atatukanwa yeye na mtu yoyote, au qatalahu, au akitokea mtu akapigana na yeye, faliyaqul inni mru'un saimun, basi na aseme mimi ni mtu mwenye kufunga. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almiski. Hadithi ni ndefu eh? Kisha Mtume akamalizia kusema lisaimi farhatani yafrahuhuma idha aftara fariha bifitri wa idha laqiya rabbahu fariha bisaumihi. Sasa nini aliposema makusudio asiyamu junna, makusudio yake ni nini? Makusudio yake hiya wiqayatun min almaasi wal atham, funga ni kinga, funga ni ngao kutokana na maasiya na madhambi, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Mtu atajikinga duniani kutokana na maasiya, lakini vile vile funga ni ngao akhira, minan nari, kutokana na moto. Ndio makusudi ya maneno ya Mtume, wasiyamu junna, na funga ni ngao, ay minal maasi wal athami fi dunya wa minan nari fil akhirah. Inakuzuia wewe kumwasi Allah unapofunga, maasi unawaacha pembeni, madhambi unayeepuka hapa duniani, lakini ni ngao mbele ya Allah ili kuepushwa na moto. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi hii amepokea al-Imamu al-Bukhari na vile vile al-Imamu Muslim. Kuna maneno ya wanachuoni mengi, lakini tutayawacha hapa, nadhani tushafahamiana eh? Kisha akasema walillahi fi kulli lailatin minhu utaqa'u minan nar,